Moja ya marais ambao ameacha alama kubwa sana ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye alifariki akiwa madarakani mnamo Machi 17 mwaka 2021. Watanzania wengi sana hawataisahau siku hii, kwani wengi walilia na wengi walijiuliza itakuwaje tena nchi yetu, mbona hivi? Lakini Mungu alituandalia mpango mwingine kabisa. Akaenda kumteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa kwanza wa Tanzania wa kike. Kufuatia kifo chake Dr. John Pombe Magufuli, wengi walikuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje, mbona akafariki ghafla sana. So sakata hili la kifo chake limeweza kumfikia mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, ambaye amewashauri ama amelishauri bunge liunde tume huru itakayochunguza kifo alichodai kina utata cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambacho kilitokea Machi 17, 2021, kumrazi. Baada ya kusikiliza maelezo ya aliyewahi kuwa mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, akasema kwamba ninawashawishi wabunge wenzangu kuruhusu kuunda tume huru ya kuchunguza utata wa kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kumtendea haki. Haya ni maneno ambayo ameyasema Mpina. So pia tume hiyo itabaini hata watu waliokataa kuapishwa kwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania wakati ilikuwa ni takwa la kikatiba. So bana, hili sakata linaendelea huko bungeni. By the way, haya yaliweza kutamkwa na kuweza kusemwa na huyu mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, ambaye aliwashauri wabunge kuweza kuundwa kwa hiyo tume ambayo inaweza ikachunguza tukio zima la kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Moja ya marais ambao wameacha alama kubwa sana na wameacha kovu kubwa sana kwa Watanzania, kwani ni la rais ambaye alikuwa akiweza kuwa karibu zaidi, ama ni rais ambaye alikuwa karibu sana na watu maskini. Wamachinga wanamkumbuka kwa mengi, mama ntilie pia wanamkumbuka kwa mengi. Yaani watu maskini sana ndo wanamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akiwatetea katika maslahi ambayo alikuwa anaona kabisa yanamkandamiza mtu maskini. So bana, drop comment na utuambie mlichukuliaje hili suala la kuweza kuundwa tume ambayo inaweza ikachunguza kifo cha John Pombe Magufuli.